Hello my good people, hello everyone. So far so good. I'm good and I hope you're also good, guys, wherever you are. And today here we are analyzing about what happened last night to the Senior Dave's office, guys. Tuliona Tom akipatana na mtoto wake, tuliona venye kuliendelea Tom akafaint and tuliona sometimes they were happy, lakini shetani akaweza kuingililia pale. Tom akaweza kufaint na akaweza kulia na kutoa mashinda zake. And so guys, on behalf of Senior Dave also I would say thank you to everybody who mwenye aliweza kumchangia Tom bila kuangalia yale yote ambayo alifanya. Alifanya, that is the past and now we are focusing on the what is going on right now. And I could see that so many people walikuwa wanasema that Senior Dave anaweza enda na mtoto, Tom anaweza enda na mtoto. And according to me, huyu mtoto hayuko safe bado, sababu kitu ya kwanza yenye tunafaa kujua ni ati kuna uchawi inafanyika yenye inafikia Tom na familia yake. Guys, bibi ya Tom aliweza kupotea, si ndio? Na alipotea kwa njia ya kiuchawi. So hata huyu mtoto sioni akiwa safe, sababu wakati huyu mtoto alikuja kuanikwa kwa social media na kusemekana kuwa amepatikana, mjue maadui bado walikuwa pale wakiangalia. I think mliona Ndolo akisumbua akipiga simu. Who knows kwa nini alikuwa anapiga simu? Sababu Senior Dave hakuweza kupokea ile simu. Who knows? And in that process of calling that phone, ndio Tom aliweza kufaint. So there is something behind it. Tunaweza sisi mafans tunafikiria, tunaona labda ni stress, labda ni ile mambo yenye amepitia ndio inamake afanya nini, afaint. Lakini mbona alikuja kufaint direct after Ndolo ameanza kupiga simu? How do you know that hakuwa pamoja na yule Ngoko wa Ngore? How do you know hawakuwa pamoja akipiga hiyo simu? Okay, I'm not judging and I'm not saying it so, but hapo kuna maswali kadhaa tunafaa kujiuliza, sababu hii kesi ya Tom inafuatwa na uchawi. And so mi sioni huyu mtoto akiwa safe kukaa na Tom, wala sio safe kukaa na Senior Dave. Kwa nini nasema hivyo? Sababu huyu mtoto akikaa na Senior Dave, huyu mtoto anaweza disappear anytime na atakuwa amepotelea kwa mikono ya Senior Dave. Sababu I can see they are not thinking that huyu mtoto anaweza imbiwa na hawa wachawi ndio tu waweze kutesa Tom, sababu waliangalia wakaona furaha yake kidogo imerudi. Kwanza pale kwa kuchangiwa pesa, hiyo ndio inaonekana iliuma watu wengi sana, ndio inaonekana iliuma maadui zake. That why hata labda walikuwa wanapiga hiyo simu. I'm not judging guys and I'm not mentioning anybody. And so huyu mtoto kama kungekuwa na uwezekano pasta mmoja achukue huyu mtoto hamuombee, akae na yeye akimuombea for some days, hata kama ni Elijah ama Joshua, si wako na familia wao na ni watu wanaelewa chenye kinaendelea. So wangekaa na huyu mtoto kwanza, wamlinde wakimuombea. Afadhali kungepeanwa support, wale ule mtoto akuwe anasapotiwa na chakula, sababu manguo ataweza kununuliwa, kila kitu ataweza kununuliwa. Unaona, kama ni shule, Senior Dave ajitolee aseme nitakuwa namuendea nampeleka shule, ama Tom anamwendea anampeleka shule, sababu huyu mtoto maisha yake bado iko hatarini. Mjue huyu mtoto, hawa watoto wanalipa deni ya babake, that why wanapitia hii yote, na bado wenye kufanya uovu bado hawajachoka, hawajachoka kufanya uovu. Ujue bado wako kazi na hatujui ni nini watafanya after kujua watoto wamepatikana. That is according to my thinking. Yes, Tom aliweza kulia akasema sina hiki sina hiki and mafans tukamsupport, which is very good. Lakini bado Tom anahitaji ile spiritual support, anahitaji spiritual support, anahitaji kukaa na mtu anamuongelesha. Tena huyu mtoto anahitaji ile love ya kuonyeshwa that everything is okay, sababu once mlikaa na yule mtoto pale mkaanza kudiscuss, akasikia babake akiongeleshwa. Watoto wa siku hizi ni werevu.
Huyo mtoto anaweza kuwa alishika kila kitu. Kumbuka babake akilia, huyo mtoto alikuwa anamwangalia, so anaweza anza kusense that there is something. Na pale bado wakitolewa kwa yule mama kulikuwa na zile furugu, so huyo mtoto bado kuna ile kitu ita make a sense na ajue hapa si pazuri. So huyu mtoto anahitaji ile security mzuri, anahitaji ile love. So for me, sioni bado huyu mtoto hayuko safe, but tutazidi kumuombea Mungu, tutazidi kuwashikilia na maombi, tutazidi kuwa support mahali tutaweza. Na kila mtu mwenye aliweza kusupport, Mungu amsaidie sana, Mungu ambariki sana. But huyu mtoto pia anahitaji kukua out of camera. Huyu mtoto anahitaji kukua out of camera. Anafaa atolewe, asionyeshanwe sana, sababu bado maadui wanamuangalia, maadui wamemkondolea macho. Na mnaweza muonyeshana hivyo, ukute kuna kitu ingine itatokea yenye sio mzuri, na hatutaki hawa watoto wakuwe affected. So that is what we should know. That is what Senior Dave you should know. Huyu mtoto asiletwe sana kwa social media. We hope everything will be okay. We hope that God is going to stand by that family. Sababu without God hawataweza. Without God hakutawezekana. So we need God. Tunahitaji Mungu ashikilie hiyo familia. The grace of God, let the presence of God to locate them everywhere they go. Tom ako na stress mingi sana. Si rahisi kuona mwanaume kama huyo akipewa mtoto wake hivyo, anauliza sasa, mmenipea mtoto nipeleke wapi? Sina mahali kwa kumpeleka, sina mahali naweza lala na yeye. Na ujue na wao marafiki wakikuona ukiwa kwa shida, that time na wao ndio wanakufukuzanga. Kama sasa mwenye alikuwa anakaa na yeye, mlisikia alimwambia leo atoke. Huyu alikuwa rafiki yake. Yaani kuna watu hawatakangi kukua ati huyu mtu alibarikiwa through me. Sijui kwani watu wako aje. But we thank God sababu for now I think everything is okay apart from the security of this kid. Huyu mtoto anahitaji security na kuangaliwa sana. That is what I can say, guys. Si rahisi venye tunafikiria. Si rahisi. Wengine niliona hapo wakiuliza kwani yeye ndiye the first kukuwa single father. Tom is not a single father. Tom ni venye bibi yake ameibwa na wachawi, ni venye amefichwa na wachawi. Tom sio single father. Si ati wamedivorce, si ati wameachana na bibi yake, na si ati hawezi kaa na huyo mtoto, but sababu ya ile mambo yenye inaendelea ya kiuchawi, that why watu wanalia huyo mtoto wakae na senior. Lakini pia kwa senior tunaona bado hata kuwa yule ati ako so much secured. Sababu ya hiyo kudisappear. Unaweza ona mtoto kama huyo amedisappear anytime, lakini hatuombi hivyo, tunaomba kila kitu ikue sawa. That is what we are praying. Na mtoto kama huyo anaweza pelekwa tena kwa Senior Dave, ukute nayo wakati wale maadui watakuwa wanafuatilia, wataweza kuaffect and Senior Dave's family, sababu wanaweza ona, oh, we Senior Dave, we ndiye unasaidia, acha tuchukue handi wako. Mkute handi Cynthia amepata shida kwa sababu ya Senior Dave kukaa na hawa watoto. So hii ni kitu inafaa kuangaliwa sana. Hii ni kitu inafaa kutekiwa serious sana, si ati hivyo rahisi. According to my thinking, guys. To the comment section, comment, how do you think? We unaiona aje? Sababu it not, sio rahisi guys, si rahisi, si rahisi. Okay guys, I love you so much, nawapenda sana tena sana tena zaidi guys.
Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't done so, kindly consider subscribing. Nawapenda sana guys, let us meet to the next video. Bye.